Sawa, tuondoke hapo tuende kwenye taarifa ambayo imeendelea kuchukua nafasi mapema sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Joto la dabi ni kama sasa limeanza mapema. Unajua bwana, joto la dabi si ndani ya uwanja tu, mpaka nje ya uwanja joto linakuwa kubwa kweli kweli. Na tayari hivi sasa tunaangalia leo ni Februari 17, kuelekea Machi 1, zimebakia siku chache sana, lakini tayari pressure imeanza. Uwanja wa dabi ya Kariakoo, hatimaye bodi ya ligi wamethibitisha kwamba mchezo huo si Benjamin Mkapa, ni New Amani Zanzibar. Na hapa ndipo maneno ambayo yameanza. Kabla sijakupa kijiti kwenye line ya simu tuendelee kumtafuta tuone kama tutampata afisa habari wa bodi ya ligi, namzungumzia Karim Boimanda, atuambie sababu gani ambazo zimeupeleka huu mchezo kutoka Benjamin Mkapa hadi New Amani Zanzibar. Karim Boimanda hapatikani kwa hivi sasa, lakini tutaendelea kufanya jitihada za kumtafuta Boimanda atuambie ni sababu gani zilizoutoa mchezo huu kutoka Benjamin Mkapa. Kwako umeshajiuliza?
Binafsi kujiuliza sababu naweza nikahusisha na unajua kuna matukio ingefanyika kwa Mkapa kulikuwa kuna matukio mawili. Hii ni sababu ya kuhisi, sio kwamba ndio yenyewe, kwa sababu hata bodi ya ligi hawakuweka bayana sababu ni nini, lakini tarehe 1 pale kuna mashindano ya kidini ya Qur'ani pale. Yes, kuna mashindano ambayo yanaanzaga asubuhi kuishaisha ni saa 7 saa 8. Na ukiangalia dabi ya Kariakoo, watu wanatoka mikoani, sijui umenielewa. Yes, kwa hiyo watu wanakuwa ni wengi mapema kuanzia saa 4. Nakumbuka kwa experience ya kawaida saa 4 saa 3 mageti yanafunguliwa na unakuta foleni ni kubwa sana, watu wanaanza kuingia. Imagine labda mashindano yameisha saa 7 saa 8, watu ndio ufungue mageti waanze wale wa ndani watoke. Kumbuka paka panakuwaga full house kwenye hayo mashindano kwa sababu ni bure. Unajaa ndi kabisa. Kwa hivyo watu watoke, then waanze kuingia watu kuanzia saa 8. Watu zaidi ya 30,000, 40,000, 60,000, pengine uwanja utakuwa full house. Imagine utawaingiza kwa muda gani? Kwa sababu siku tu za kawaida kuanzia saa 4 asubuhi mechi ikiwa inaanza labda saa 10, bado watu mechi inaanza wengine wako nje. Mechi inaanzaga saa 1 bado wengine mechi inaanza wengine bado ndo wako nje kwenye foleni. Kwa hivyo nadhani, na ukiangalia pia unajua hii dabi imeongezeka ukubwa kwa sababu Simba sio yule tena ambaye alikuwa anabunduliwa na Yanga mara kwa mara. Simba sasa hivi kila mmoja anaona kabisa hapa tunakwenda kushuhudia mchezo ambao ni hivi 50 kwa 50, Yanga mzuri, Simba mzuri. Kwa hivyo kila shabiki wa Simba wa Yanga anatamani kufika uwanjani kwenda kuona. Kwa hivyo wingi wa watu utakuwepo tu kwenye michezo hii ya dabi ya Kariakoo. Kwa hivyo ukihesabu namna hiyo ni lazima tu isafirishe hii mechi. Unless wangesema waghairishe mechi hii. Ukighairisha mechi yanakwenda kurudia yale yale hayatuchezi, kwa sababu kuna wengine tayari washapanga mipango yao kwamba tarehe 1 ni siku ya maajabu kwangu nitafanya
Na bodi ya ligi wameona iko kitu kwa sababu hawataki tena kijirudie. Natumai labda pengine wakaangalia, hapana, hii mechi
moja kwa moja, yani kwa sababu ratiba zilishaingiliana wakaogopa hicho kitu, kwa maana ya kwamba kumbuka ule uwanja bwana sio wa Simba, sio Wa Yanga.
wa Yanga.
Kwa hivyo yoyote ambaye anawahi kuuomba anautumia.
Lakini Yanga ndio yupo nyumbani.
Namaanisha kwa hata taasisi zingine hizi wanatumiaga ule uwanja kwenye matamasha mbalimbali, kwa sababu Tanzania hatuna arena hizi za kimichezo kwamba mtu ataweza akachukua sehemu nyingine uwanja mkubwa zaidi ya Benjamin Mkapa ambao unaweza ukapata watu wengi, sijui umenielewa. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni moja ya kitu ambacho bodi ya ligi wamekishtukia. Ukisema tena waghairishe, huenda mmoja naye akasema na mimi sichezi safari hii, nataka tarehe fulani. Kwa hivyo ukirejesha hicho kitu unakwenda kuidestroy taswira ya ligi yetu ambayo sasa hivi ni namba 5 nadhani kwa ubora. Utaidestroy, then itakuwa sio kitu kizuri tena kwa wapenzi wa soka Tanzania.
Na kwako ipo sawa hii
Kupelekwa Zanzibar? Of course, kwa sababu unajua hata FIFA wenyewe wanachokihitaji zaidi ni mchezo kuchezwa, sio ku postpone michezo. FIFA hawaridhishwi na hichi kitu. Na bodi ya league, TFF, CAF wote wanafuata kalenda na matakwa ya FIFA wanavyohitaji. Ndio maana hata kile kipindi cha hatuchezi kilikuwa kinakwenda kupeleka taswira mbaya. Ndio maana ulikuwa unaona hata utasikia FIFA wamekuja kufanya uchunguzi kwa sababu wao wanahitaji mpira uchezwe. Sijui wanataka mpira ufanye nini? Uchezwe on the pitch. Yani tarehe iliyopangwa mechi ichezeke, mashabiki waingie. Ndio maana kupelekwa Zanzibar, kumbuka hii pia ni Tanzania. Ukisikia Tanzania maana yake ni Tanzania bara na visiwani. Zanzibar na Tanzania bara tumeungana kutengeneza Tanzania. Kwa hivyo hata kupelekwa Tanzania kule bado ni sahihi, lakini Doubt inakuja kwa upande labda wa wafanyabiashara, naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna watu ambao tayari waliweka target kwamba tarehe 1 na kwenda kupiga business zangu pale, na mara kadhaa unaonaga wafanyabiashara wanapiga hela vya kutosha, bidhaa 500 inauzwa 600 na mtu anachukua, inauzwa 800 na mtu anachukua, sijui umeelewa.
Na ukubwa utakuwepo kama tunavyozungumzia ule ukubwa wa dabi ikiwa Dar es Salaam inachezewa Benjamin Mkapa, ama kuna kitu kitapungua?
Kitu ambacho kitapungua ni mji kupoa, kwa maana ya kwamba Dar es Salaam itapoa, sio tena kama vile, lakini kuna tabia ya hizi timu naonaga kutengeneza zile big screen. Young Africans mechi yao ikiwa nje, kwa wale ambao hawakupata wasaa wa kwenda Zanzibar, unajua Zanzibar ni gharama, boti tu sijui 30,000 kule kwenda na kurudi 60, ujalala sijui mimi, sio wote wanaweza kuafford hivyo. Watakaweza kuafford ni wale wale ambao tunaonaga wale mashabiki kindakindaki kina GB 64 sijui kina Mwalimu Yanga Godi ndio ambao wanaweza kuafford kwenda, lakini wengine wale ambao kipato chao ni walikuwa wanasubiria mzunguko wa 5,000 nadhani hawawezi kutoboa. Lakini Young Africans wanaikaga pale big screen Jangwani, Simba wanaikaga Mwembe Yanga, wanaikaga sehemu mbalimbali. Kwa hivyo huenda hizi timu zikifikiria hivyo kufanya hivyo itakuwa ni superb zaidi, mji utachangamka. Lakini pia moja kitu ambacho kinasema kwamba dabi haitopoa kwa sababu Zanzibar wanapenda mpira. Ukiachilia mbali kupenda hizi timu za Simba na Yanga, Zanzibar wanapenda mpira. Ukiangaliaga hata kwenye mechi zao ni timu za kawaida, bado viwanja vyao vinakuwa vina watu. Kwa hivyo natarajia kuona pia full house katika uwanja wa New Amaan Complex.
Full house katika uwanja wa New Amaan Complex. Bado tunaendelea kufanya jitihada tuone kama Boimanda atapatikana.
Tujaribu mara ya mwisho.
Mara ya mwisho Boimanda hapatikani kabisa. Imekuwa ngumu kwa Boimanda, lakini tutaendelea kufanya jitihada na tutakuhabarisha kile kitu ambacho ataongea afisa habari wa bodi ya ligi, mtazamaji wa Cawabe Media. Natumai kwa ndani tumeweka nukta rama.